الحمد لله رب العالمين.
Kuna baadhi ya maneno ambayo huwa watu wanahusiana na kuambizana, maneno ambayo yanatia dosari katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo yakisikilikana ni maneno ambayo ya kufuru ndani yake, ni maneno ambayo yanaonyesha kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo kwamba hana uwezo nayo, na hali ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala muttasifu bikulli kamal, Allah yeye ni mwenye kusifikana kwa sifa za ukamilifu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir. Maneno ambayo yanasikilikana, maneno ambayo ndani yake yanaonyesha ubaya wa nafsi wa yule ambaye alikuwa anazungumza maneno hayo, na kutoa mwanya na kuashiria kwamba yeye maana yake kwamba kwa maneno hayo anayoashiria kwamba ni maneno yanaonyesha kwamba yeye ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuyasikilize maneno hayo na baadaye tuwatolee maelezo kuhusiana na maneno hayo. Maneno yenyewe ni haya yafuatayo.
Eh? Mimi Mungu ninaye na kufunga nafunga na kuswali nina swali, lakini mambo mengine tumpunguzie Mungu majukumu. Kwa hiyo mimi naona kabisa hapa mimi ndoa yangu inaenda kuteketea, na uwezekano mimi kuiweka ndoa yangu sawa nisishiriki kweli. Alafu mimi siendi asubuhi au mchana, mimi naendelea Allahu Akbar saa 12 na kunywa maji, bismillah, nipo kwa mtaalamu. Na nikifika pale mimi siendi kuua mtu, anaendelea kunipa dawa za mapenzi, najirudia. Shida iko wapi?
Haya ni maneno ambayo yanaonyesha wazi kwamba huyu ambaye anazungumza ya kusema kwamba mambo mengine tumpunguzie Allah majukumu, maana yake kwamba ile tawakkuli yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala haipo, na kule kumwelekea Allah jalla jalaluhu ni jambo ambalo lilokuwa ndani ya nafsi yake limekosekana. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye sifa yake ni mwenye kusifikana kwa sifa ya ukamilifu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yupo katika kuwashughulikia waja wake mambo yale ambayo alikuwa anawashughulikia waja wake hao. Kwa maana kila siku Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema kulla yawmin huwa fi sha'an, yeye Allah subhanahu wa ta'ala kila siku yeye yupo katika mambo, anatoa jua mashariki anapeleka magharibi, usiku na mchana anautoa. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kuyashughulikia mambo ya waja wake, na Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi na chochote kile subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu si mwenye kushindwa na chochote kile. Kwa hiyo mtu kuja na maneno yake haya akasema kwamba kuswali na swali, kufunga na funga, lakini mambo mengine tumpunguzie Mungu majukumu, anakusudia kwamba tumpunguzie Allah majukumu,
Na kufunga nafunga na kuswali nina swali, lakini mambo mengine tumpunguzie Mungu majukumu.
kwa maana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alioumbia viumbe na akawekea riski zao, na yale ambayo alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawekea waja wake kuendesha mambo hayo kwa viumbe wake. Kwa maana kuna baadhi ya vitu mtu anaona kwamba vinachelewa kwake yeye, au Allah akamtahini mja wake kwa maradhi au akamtahini kwa mitihani tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu baada ya hapo sasa, kwa pengine inawezekana akawa amelinganiwa, tawakkal kwa Allah, tegemee Allah, usichoke kumwomba Allah usiku na mchana, asubuhi na jioni, mwelekee Allah, muombe Allah. Yaani mtu huwa anakuja na maneno yake kama haya, mambo mengine tumpunguzie Allah majukumu, tumpunguzie Allah majukumu, ni masala ambayo yalikuwa hayatakikani kuyazungumza. Na hii aya maulama wametolea maelezo mengi sana, kulla yaumin huwa fi sha'an, akiwemo al-Alama as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam as-Sa'di alayhi rahmatun min Allah, ai maana yake huwa al-ghaniyu bidhatihi, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni tajiri, amejitoshelezesha kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, an jamii makhluqatihi, kutokana na viumbe wake wote. Wa huwa wasi'u aljudi walkaram, na yeye Allah ni mwenye ukarimu ambao ulikuwa wasa kabisa. Allah ni mkunjufu wa kutoa, kwa maana anawapa waja wake katika hali ambayo wasioitarajia kabisa. Fakullu lkhalqi, basi viumbe wote, almuftaqiruna ilayhi, Ni wenye kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akitokea kiumbe yoyote akawa hamuhitajii Allah subhanahu wa ta'ala, basi elewa kwamba kiumbe huyo tayari amekwisha kuchezewa na shetani, na shetani amekwisha kumpoteza. Au akatokezea kiumbe akasema kwamba mambo mengine tumpunguzie Allah majukumu, akiwa na maana katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyasimamia kwa waja wake, anawaruzuku waja wake na anawaendeshea waja wake, akaona kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ima anafanya dhulma au anachelewa kumpa kile ambacho anachokitaka. Kwa hiyo akasema mambo mengine tumpunguzie Allah majukumu, akatafuta njia nyingine ambazo Allah jalla jalaluhu njia hizo amezikataza, amezigombeza njia hizo za kuingia katika ushirikina, za kuingia katika njia ambazo kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masala ambayo Muislamu anatakana kwamba ajiepushe na masala hayo, ajiepushe na kauli hizo, sawa ikiwa kauli hizo anasema katika hali ambayo ya kuwa yeye yuko serious, au sawa ikiwa kauli hizo anasema katika hali ambazo yupo katika mzaha. Cha umuhimu kinachotakana kwake yeye ajiepushe na masala hayo, kwa sababu ni masala ambayo yalikuwa mabaya, ni masala ambayo yapo katika hatari ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Bali viumbe wote, fakullu khalqi muftaqiruna ilayhi, viumbe wote ni wenye kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yasalunahu jamia hawaijihim, wanamuomba haja zao zote ambazo walizokuwa wako nazo, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bihalihim wa maqalihim, kwa hali zao ambazo walizokuwa wako nazo, kadhalika vile vile kwa yale maneno yao ambayo walikuwa wako nayo. Wala yastaghnuna anhu tarfata ain, wala hawatosheki na Allah hata ule mpepeso wa jicho, kwamba labda sisi sasa hivi hatumuhitaji Allah. Hakuna ambaye alikuwa ametosheka na Allah akawa hamuhitaji hata ule mpepeso wa jicho. Wala aqalla min dhalika, wala chini ya hapo. Wa huwa ta'ala kulla yawmin huwa fi sha'an, yeye Allah subhanahu wa ta'ala kila siku yupo katika jambo la kuwatoshelezesha waja wake na kuendesha mambo ya waja. Ndio akasema al-Allama Sa'di, yughni faqiran, Allah anamtoshelezesha yule ambaye alikuwa fakiri, alikuwa maskini, ambaye anahitajia, basi Allah subhanahu wa ta'ala humtoshelezesha na humpa yale ambayo anahitajia. Wayujbiru kasiran, na vile vile humuunga yule ambaye alikuwa amevunjika. Wayuti qauman, na vile vile huwapa watu. Wayamna wa akharin, na huwazuia wengine kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kuja na maneno yake haya, maneno ambayo yalikuwa ni machafu, maneno ambayo yalikuwa yastahiki kuzungumzwa katika kinywa cha Muislamu ambaye mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na akajua kwamba kuna siku yeye atakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atalipwa kwa yale ambayo aliokuwa ameyafanya. Hakuna jambo hilo, bali jambo hilo ni jambo ambalo kwa stahiki kwa muumini wa sampuli kama hiyo. Bali muumini siku zote anakuwa na dhana ambayo iliyokuwa ni nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamdhania Allah dhana zilizokuwa ni nzuri na anajiepusha na dhana iliyokuwa ni mbaya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuambia katika kitabu chake kitukufu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwa hakika si vinginevyo jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo anapokusudia kitu chochote kile, an yaqula lahu kun fayakun, amri yake Allah ni kukiambia kitu hicho kun, kuwa kitu fulani, na kikawa kitu hicho. Alipomuumba mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia kuwa mwanadamu, akawa mwanadamu, na kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa amekitaka basi Allah amekifanya kitu hicho. Hakuna ambacho kinachomshinda Allah. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah yeye ni mshindi katika jambo lake, lakini wengi katika watu si wenye kujua. Kwa hiyo shetani huwa anawapatiliza watu kwa kuto kukosa subra wale watu, na kukosekana imani katika nyoyo zao za kumwamini Allah, na kukosekana ile tawakkuli ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo wanakuja na maneno kama haya, maneno ambayo yalikuwa machafu, maneno ambayo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo ya kufungua milango ya watu kuelekea katika ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala yeye si mwenye kushindwa katika mambo yake, bali yeye Allah hajapatapo kushindwa hata siku moja katika mambo yake, na yeye Allah ni mshindi katika mambo yake. Yeye Allah anasifikana kwa sifa Al-Qahhar, mwenye kutoza nguvu. Lazima jambo atakalo yeye Ndilo litakalokuwa jambo hilo na silo ambalo atakalotaka mwingine yoyote yule dhidi ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilokuwa ametaka. Kwa hiyo huyu ambaye alikuwa ameyasema maneno haya arejee kwa Allah, atubie kwa Allah na muombe Allah msamaha, kwa sababu ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, ni maneno ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, sawa ikiwa ameyazungumza katika hali ya kuwa ni serious au sawa ikiwa ameyazungumza katika hali ya mzaha. Ni maneno ambayo yanaashiria ishara ambayo ilikuwa mbaya, na ajiangalie katika nafsi yake. Maneno hayo ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba ndani ya nafsi yake hakuna tawakkul ya kumtegemea Allah, kwa sababu kilichomo ndani ya nafsi kinadhihirishwa na yale ambayo yalikuwa katika ulimi. Kwa hiyo atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na itengeneze nafsi yake na arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndio mwenye kujua katika nafsi yake, lakini Allah vile vile anatuambia bali insanu ala nafsihi basira, ajiangalie katika nafsi yake kwa yale ambayo yanatoka katika mdomo wake. Bila shaka nafsi yake inamuongoza katika pahala ambapo alipokuwa pabaya, na nafsi siku zote ni yenye kuamrisha uovu. Inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi, hakika nafsi ni yenye kuamrisha uovu isipokuwa ile ambayo Allah Mola wangu mlezi ambayo alikuwa ameirehemu. Kwa hiyo kuzungumza maneno haya kwamba mambo mengine tumpunguzie Allah majukumu ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, ni maneno ambayo mtu anatakana kwamba aachane nayo. Maneno hayo ni maneno ambayo ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi maneno hayo anazungumza nayo ni wanawake, kwa sababu ni watu ambao wanapata ushawishi mwingi wa hapa na pale, na matokezo yake wanaingia katika jambo la kumshirikisha Allah. Na anasema kwamba shida iko wapi?
Na nikifika pale mimi siendi kuua mtu, anaenda kunipa dawa za mapenzi najirudia. Shida iko wapi?
Shida ipo kwa sababu tayari mtu ambaye mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakuwa amepotea, kupotea ambako kulikuwa kubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume cha jambo hilo kwa mtakaye. Wa man yushrik billah, na yote ambaye mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalla dhalalan ba'ida, basi mtu huyo anakuwa amepotea kupotea ambako kulikokuwa kwa mbali sana. Kwa maana mtu ambaye mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amepotea kupotea ambako kulikokuwa kwa mbali, na anakuwa mtu huyo kusamehewa kunakuwa ni jambo ambalo lilikuwa gumu sana. Kwa hiyo ajue kwamba shida ipo, na shida maana yake kwamba ni kule kwamba yeye kuliingia jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hiyo hiyo Suratu Nisa, Allah anasema waman yushriki billahi faqad iftara ithman adhima, yoyote ambaye mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika mtu huyo anakuwa amezusha dhambi ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kuonyesha kwamba shirki ni jambo ambalo lilikuwa baya sana na ni jambo ambalo lilikuwa Muislamu hatekani kwamba kuliingia jambo hilo, bali mshirikina siku zote ni kiumbe ambaye mwenye kuchukiwa mbele ya Allah, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia mja ambaye alikuwa amempa neema ya afya, amempa neema ya siha, akamweka duniani na akamwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa pate kuniabudia mimi, na akamwekea utaratibu anapofikwa na shida basi arejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akaacha kumrejea Allah akaenda katika kumshirikisha Allah, shida ipo, mtu huyo anakuwa amepotea kupotea ambako ulikuwa kubwa kabisa, na ni jambo ambalo kwa baya na ni jambo ambalo kwa la hatari sana. Kwa hiyo mja anatakana mche Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na jambo la kumwasi Allah na kuhusiana na jambo la kumshirikisha Allah, ajue kwamba analiingia jambo ambalo Allah Mola wake alompa pumzi, Mola wake ambaye alokuwa amempa uhai, jambo hilo amelikataza na ni jambo ambalo anachukia. Kwa hiyo jitahidi mtu ajiepushe na jambo hilo. Na tunawahusia ndugu zetu ambao wenye sifa kama hii waachane na sifa kama hizi, warejee kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ahifadhi dini yake na ajalie ni dini ambayo yenye kufahamika, na amri zake Allah azihifadhi na azifanye kuwa ni zenye kufahamika. Tunamwomba Allah tujalie kuwa min hurasi hadha din, kuwa ni miongoni mwa walinzi wa dini hii, Biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim. Anamwomba Allah atuwafikishe katika kheri zake na baraka zake na fadhila zake, na atupe taufiki ya kutenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yanayomridhisha, na atupe taufiki kadhalika vile vile kutenda na kuzungumza yale ambayo Allah anamridhisha.
هذه الحياة الدنيا.